Nimeona bango mtu anasema tumenyang'anywa pesa ya CSR Nyamongo. Sasa nataka niwaambie hawa mabwana na hawa wanadiwani wao wa Chama cha Mapinduzi ambao wameandaa mikutano kuwapotosha wananchi kuhusu CSR. Sasa nataka niwaambie maneno machache yafuatayo. Kwanza, CSR kwa mujibu wa sheria za nchi ni kanuni ambayo imeandikwa na Wizara ya Madini baada ya sheria hiyo kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ikishapitishwa, waziri anaandaa kanuni. Kanuni kuhusu CSR hapo zamani ilikuwa wananchi wa vijiji 11 vyote vya Nyamongo, fedha ya CSR bilioni 7.3 ilikuwa inaelekea kwao. Baada ya kanuni mpya kupitishwa na waziri Doto Biteko kusaini, sasa sheria inasema kanuni ya madini 40% itabaki kwa vijiji vilivyoshikamana na mgodi na 60% itabaki kwenye vijiji ambavyo viko ndani ya wilaya ya Tarime. Kwa hiyo vijiji ambavyo havizunguki mgodi viko ndani ya wilaya na wenyewe vinufaike. Hawa Nyamongo kupitia CSR wanapata bilioni 7 na milioni 800 kwa mwaka. Hiyo ni nje ya bajeti ya halmashauri yao. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana. Lakini pia jambo jingine, wako wananchi ambao wanagombana na mgodi wa North Mara, walikwenda hata juzi Dodoma, lakini wananchi wale walishindwa mahakamani. Kwa hiyo serikali imewataka, na leo waziri wa madini ameniletea waraka hapa, wamewataka waje kwangu waeleze tatizo ni nini, kwa sababu maamuzi ya mahakama yameshafanyika na ni lazima maamuzi ya mahakama yaweze kufuatwa. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wenzangu, sheria haipingwi kwa maandamano. Sheria inapingwa kwa kuanzisha hoja, mbunge wetu aichukue aipeleke bungeni, bunge lirekebishe sheria ya CSR, waziri aandike kanuni mpya, ndipo tunapoweza kupata mafanikio katika swala la CSR. Pale kwenye mgodi wa North Mara mwaka jana 2023-24 dhahabu iliyovunwa ni kilo 13,000, imeuzwa kwa shilingi trilioni 1.6, lakini serikali imeingiza shilingi bilioni 96 kama gawio, kama kodi. Lakini mgodi ule wa North Mara, serikali ya Tanzania kupitia rais wetu Magufuli tulifanya marekebisho. Sasa hivi mgodi ule unamilikiwa kwa 16% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bado serikali inapata fedha, inapata gawio lake, lakini kwa mwaka mmoja kwa uuzaji wa dhahabu kilo 13,000 serikali imeingiza shilingi bilioni 900 zaidi na 60. Fedha hizo zote ndizo hizo ambazo leo tunazieleza hapa. Barabara ya kutoka hapa Tarime kwenda Nyamongo, kilomita zile zote tunaweka lami. Nimekuwa mkuu wa wilaya Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro upo pale, unaingizia fedha asilimia zaidi ya 5 kwenye pato la taifa. Je, leo watu wa Kilimanjaro waseme utalii ule wote fedha zibaki Kilimanjaro, hiyo itakuwa nchi au kipande cha nchi? Lakini pia wale watu wa Serengeti pale, mbuga ya Serengeti inaingiza fedha nyingi kwa mwaka katika sekta ya utalii. 36% ya mkoa wa Mara ni mbuga ya Serengeti, lakini fedha zote zinaingia mfuko mkuu wa hazina, na haya mabilioni yanayogawanywa ndiyo yanatufikia sisi wananchi maeneo mengine. Katika taifa iko mikoa mitatu kwa umaskini katika nchi hii. Katika hiyo mikoa mitatu, kama nchi ikiwa haipeleki mgao huko, mikoa hiyo haiwezi kujiendesha. Ina watumishi wa serikali watalipwa nini? Wana barabara, pesa itatoka wapi? Ndio maana tunakusanya mfuko mkuu wa hazina, tunagawana sawa, lakini wale ambao wako jirani na mgodi, 40% ya bilioni 7 Inabaki kwenye vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Nyamongo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme wale wote wenye mabango, mimi mkuu wa mkoa niko tayari mwenezi anapoondoka nibaki hapa mezani niwape ratiba. Hata mkuu wangu wa wilaya yuko hapa wa Tarime, Kanali, anafanya kazi nzuri sana. Nitamwambia wakodie gari awalete pale mkoani, tukae na kila mmoja mwenye kero asubuhi mpaka jioni. Lakini pia uamuzi unapotoka, kama umeshindwa ni lazima ukubali matokeo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo naomba mabango yote, barua zote leteni hapa, wekeni namba zenu za simu. Nitamwagiza msaidizi wangu atawapigieni simu, nitawaiteni pale mkoani. Kama huna nauli, mkuu wa wilaya atakusaidia, utafika. Tutatatua kero za wananchi wa mkoa wa Mara. Na wanamara tulikubaliana tuambiane ukweli. Sasa wapo watu wanasema uongo.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.